3:17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu, katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Lolote lililofanyika katika jina la Yesu Kristo halipotei. Chochote ulichokitenda, hata kama iwe miaka iliyopita 20, ulitenda ukitarajia kupokea jambo fulani, na ni ahadi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu, na maandiko yanasema Yesu Kristo amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Manake jina analotenda maajabu ukilinganisha anavyozithamini ahadi zake, yeye amezikuza, manake lazima takutendeka. Unaweza ukawa ulikuwa mtoaji sana katika habari ya Mungu, na uelewe tunapotoa tunazitolea nini? Roho. Kama hujui, unaitolea roho iliyoko pale. Kama bado na akili ya kwamba namtolea mchungaji, bora uache kutoa. Mafundisho sahihi ndio hayo, bora ufanye nini? Naelewa atatembea mitaani, ninawakataza kutoa sadaka. Ndio, hatutoi sadaka tu, lazima ujue unatoa kwa nani. Unatoa kwa roho. Ili matokeo yapate, lazima utoe kwa roho. Itategemea ni roho ipi. Sasa habari ya Yesu Kristo ni roho. Kwa hiyo chochote ulichokifanya, iwe ni muda wako, iwe ni kulima, iwe ni kusoma, ili mradi umekifanya katika jina la Yesu, utakipokea. Usikate tamaa, utakipokea. Fanyeni katika jina la Yesu, manake fanyeni kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana tukiomba, tuombe kwa jina. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa, na yeye yupo. Manake kusanyiko lile litokane na Yesu mwenyewe. Na ndio maana uelewe. Kwa hiyo chochote ambacho nakifanya hakitokani na Yesu ni dhambi, ni nini? Na ni uasi. Unaweza ukawa unahubiri, lakini ni nani amekwambia kuhubiri? Kama sio Yesu, ni dhambi. Unaweza ukawa unaimba nyimbo nzuri tu, kwa sababu utofautishe karama na kipaji. Kipaji kila mtu anacho, anazaliwa nacho. Kipaji mtu anafanya nini? Ndio kipaji cha kuongea sana, mwingine kipaji cha kucheza mpira, mwingine cha kukimbia, mwingine na kipaji tu cha kuunda vitu, mwingine na kipaji tu cha uchoraji. Yaani yeye ukijaribu kumfundisha tayari ni mtu anazaliwa nacho. Karama mtu hazaliwi nayo, ni mtu anapewa na Roho Mtakatifu. Sasa chochote unachokifanya unatoa sadaka, lakini si katika Mungu. Na utajuaje si katika Mungu? Utanung'unika lazima, utapata shida lazima, na utatamani kwa sababu umetoa, uonekane kila mahali kwamba umetoa. Unafanya katika shetani, unapoteza. Unafanya nini? Heri kuacha kutoa, heri kufanya nini? Kwa sababu kila atoae atarajie kufanya nini? Kupokea. Sasa hautapokea. Unataka uponyaji, manake unataka Yesu afanye nini? Akuponye, si ndio hivyo? Sasa akili na kuijia, wewe unataka upone, lakini habari ya Yesu hamna. Na utajuaje kwamba habari ya Kristo Yesu hamna? Hebu tusome katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu na ile sura ya 14:21. Yeye Yohana Mtakatifu sura ya 14 na ule mstari wa 21. Yohana Mtakatifu sura ya 14 na ule mstari wa 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. To manifest for him or her. Manake amri za Kristo unaweza ukawa nazo, lakini hauzitendi. Yesu hawezi kujidhihirisha. Kujidhihirisha manake kutatua shida ulizonazo. Na wako watu, yawezekana wako hapo, ulimwengu utashangaa namna ambavyo Yesu anatenda, kwa sababu yeye ameahidi kwamba yeye anipendaye atazishika, na yeye aliyezishika amri zangu atapendwa na nani? Na Yesu atafanya nini? Atajidhihirisha kwake. Na hapo nakwambia amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Ndio maana mimi nikikwambia nitatua kwa helikopta hapa, ina uhakika. Ina nini? Kwa sababu nimezishika amri. Nimekubali kuchekwa, kutukanwa kwa ajili ya nani? Ya Yesu Kristo. Lakini imani yangu inaogopeka. Imani yangu, wewe ambaye sio mchawi, nikiongea unaweza kusema hey, lakini ulokekale mwonokiomo unayomba ya moto kweli sumbi. Tegena kuja kidogo. Unajua kama lile jambo ulifanya, hata kama nikiongea, unaona kama huyu mchungaji anaongea nini? Angeongea kitu kingine. Yule ambaye anafanya kitu kinawaka moto. Kwani ilikuwa ni sona. Twali kime ni kulo tolemerwa. Kwani tokuli kwani tiketa kwa stress to ya mamoto tikatobona. Kuna binti moja alijaribu kuloga, alikimbia mpaka leo. Alikuja akapaka madawa pale. Niambia wewe unataka kuwa wachungaji. Sio kila anayekuja kusali ameokoka. Sema nina mshirika, wengine washirikina wakubwa. Paka madawa hapa, kanakuja kusali mchana, kumbe anakuja kuloga. Watu hawapo, hata uchawi haujui. Kwanza mchawi hakuweka mitao hivi viti, huyo sio mchawi, huyo mshirikina tu amedanganya huko. Yule anayepaa kwa ungo, kwa nguvu za majini, unamtumia moto wa Yesu anapukutika. Yeye aliye na amri za Yesu atapendwa na Yesu atakuja kwake, ataanza kujidhihirisha kwake. Kujidhihirisha wapi? Kwenye afya. Wapi? Kwenye masomo. Wapi?
Kwenye ndoa wapi? Kwenye kilimo wapi? Taja. Kujidhihirisha sio maana kwamba kuonekana kwamba tunaanza kuongea tunashikana mkono kwamba na Yesu. Atatatua shida zako. Sasa ikiwa wale miaka mabuko tunakukaya na manonga inonga jo kwambiriji inonga utafanana nazo utafanya nini? Ile ndio ni manonga tu. Kwa sababu kama Yesu,
Yes.
ukishika amri zake atajidhihirisha kwako. Vile vile shetani ukishika amri yake atajidhihirisha kwako. Hofu, mashaka, wasiwasi. Yaani utakuwa unafunga manonga humu, takataka zote, ufungue biashara haitaenda mpaka nitafute dawa, sitaolewa mpaka nitafute hivi. Sasa umeshika amri za nani? Na ndoa ambayo umeipata kwa shetani, oh, itakusumbua. Mara waolewa ng'ombe, mara unavunjwa mguu tu, unapigwa. Mara hivi unapata pesa, mwanamke anaiba. Suria tafuta wewe, kwani ni mimi? Nikiongea ukweli unanichukia. Nawasaidia wanangu wasijichanganye, lakini napata shida. Naongea kweli, lakini mabinti hawabadiliki. Mimi nawajua mabinti ukibadilika, naelewa. Maana nilikuwa namwambia mwanangu mmoja fulani bado hajaokoka. Sema fulani. Ndio. Hivi wewe unaweza ukawa na watoto usiwajue? Eh? Waulizeni akina mama wenye watoto wengi. Wanawajua tabia zao wote. Fulani namjua yuko hivi. Namjua yuko hivi. Namjua yuko hivi. Wanaelewa. Kuna binti moja amevunjwa mguu. Shetani amejidhihirisha kwake. Sasa anampenda nani? Shetani. Na amri zake fanya nini? Amezishika. Kwa na shetani anajidhihirisha kwa na kinyume chake vile. Shika amri za Kristo. Yesu mwenyewe anafanya nini? Anajidhihirisha kwako. Wala sio ajabu kuona mtu mwaka unafika mwisho ana benzi, kuona mtu mwaka unafika mwisho ana nyumba, kuona mtu mwaka unafika mwisho ana helikopta. Sio ajabu. We worship a miracle. Tunamwabudu Mungu asiyetegemea tunguli, anajitegemea mwenyewe, anajitegemea mwenyewe. Ni mtenda miujiza, a miracle worker, mtenda. Huu ndio wakati wa kushangaza ulimwengu.
Amina.
Niliwaambia hivi, Mungu asipodhihirika kwako, imani yako inatukana, unadharauliwa. Na Mungu anatukana. Na maandiko yamekwisha kuwekwa wazi. Hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake asikilizwe. Ndio maana niwafundishe maombi ya kutaifisha. Fanya nini? Sasa amuombi watoto wa Mungu. Yesu awasaidie. Yaani mimi natamani kila mtu abadilishwe kulingana na Yesu anavyotaka. Yakitimia kwa kila mtu yale ambayo Yesu anataka, kwa sababu yeye anatufundisha ili tupate faida. Ndoa itakuwa na amani, uchumi utakuwa mzuri, watakuwa wanawaza anatoa wapi hela, inakuwaje? Mwambie we worship a miracle worker, tunamwabudu mtenda
Miujiza.
Yeye ameahidi ukishika amri zake atakuja kwako na kufanya nini? Kujidhihirisha, manifesting. Wewe unajua kwa nini anajidhihirisha? Kwa Sasa amesema kila silaha itakayo, manake silaha itafanyika kwako. Hakusema kwamba silaha haitafanyika. Kila itakayo kwako haitafanyika, na kila ulimi utakuwa unena kwako utahukumu kuwa, manake ndimi lazima ziinuke kwako. Watolili kema lakini nyamagologe tembata. Hey. Hizo ni ndimi zimeinuka kuvunja nini? Baada ya ndoa kuvunjika, basi ndoa inakuwa imara zaidi kuliko mwanzo. Mpige Yesu makofi. Hapo Yesu amejidhihirisha kwako, na mwisho wa siku wale madomodomo kuvunja ndoa yako wanapata aibu, wanakuja kushtakiana kwako. Heri mamo wewe, yani hiyo hapa ndikangosha wawiza, hapa ndikankema wawiza, yani obisi yani kema watu yewe yana jirani. Bako yomba kasakala ngwa watu la nkema huyu kule bwana kule karibu. Anaanza tena kumsema vizuri mwenyewe, ule bwana kule kabisa. Mwanamke ni heshima, sura ndo mama. Mwanamke tu anakutii, mnaenda vizuri. Kwanza sura kwanza kujaza na kujipa tu. Anaelewa kinachoendelea wakati, lakini alikuwa kwenye kundi kusema watu wangu kama kitimpata. Yesu akijidhihirisha, hata Waarabu hujifanya kuwa Wayahudi. Tumeelewa? Hata kama alikuwepo analoga biashara yako ife, Yesu akijidhihirisha anajifanya mlokole hata kama ni mchawi. Piga makofi. Unaenda kupejana kintu witangine akosema mwenekele.
Amina.
Wewe unajaribu kufuata spidi ya Roho Mtakatifu utaigusa. Alokola maruwe atuli wanakoko ya bitira kili teke. Uitura ya ntulera moto ile exos ya sema kama beta unaima. Huyo mimi habari ya kukuita eti wewe acha uchawi, hakuna tafuta wachungaji wengine. Itala kula hena watu. Lieta kine. A miracle weka. De mwana robe la nguru, de mwana nani? Wote robe la nguru, mwana Toma, wote nani?
Amina. Yesu.
Yesu Kristo, makofi. Ibamba nguru maana yake wanaleta matatizo. Tatizo likikaa kwenye maisha yako linakuzuia kuishi kwa furaha. Unakata tamaa, wengine mpaka wanaanza kufa, maana yake anashindwa kuendelea na safari ya kuishi. Huo ni mlima, mshirikishe nani? Yesu. Gobe la nguru, sema hivyo. Gobe la nguru, Yesu Kristo. Na watu hawaelewi. Amesema katika Luka. Hebu fungueni. Gobe la nguru, yama kisha kwa Yesu. Sijambatiza mimi. Amesema mwenyewe. Luka sura ya 3 mstari ule wa 4. Nitapita. Kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kila bonde litajazwa. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu. Ndio maana ukiota njozi kuna mashimo mbele yako, shetani anataka kukuua. Yesu ile shimo anafanya nini? Analijaza, unapita, unakanyaga sawasawa. Nani? Unapita, yuko.
Bela. Mvunja milima. Wewe ngikulu. Eh? Wane rangi kulu wane. Nilomba maji tena mwingine kama nilomba maji mama. Eh? Hakikisha ka wakola genzi lumlemo mbi. Ne shida lolo ya ba mundu limwe kaleka kama rubota. Na kaleka unene na kaleka. Yule mama alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Tumbo ni kitu gani kwa Yesu? Tumbo, kuuma tumbo ni kitu gani hicho? Umeyataka wewe, umeyataka. Mara tena umeze madawa, mara tena. Leo wengine mnadanganywa kwamba kupigiwa ramli ndio vibaya, lakini kuchuma tu hivi tayari imani imepewa kwenye kuchuma. Mamikakani tu. Liko na kwa mamikakani. Umeyategemea. Utafanana naye. Nilikuwa namuombea yule mama yangu wa Ngerera pale. Na mimi naelewa Ngerera ndio kitovu cha shetani, naelewa. Ngerera che mume kili takataka wenyewe. Sasa kuyaacha madawa ni shida. Mama anamuuliza, wewe yalete yale madawa, huo ugonjwa wako wa tumbo sasa unapona. Na Yesu akamfungua. Mama bado na madawa nyumbani ameficha. Sasa shetani atajidhihirisha kwako kwa kuwa umezishika amri, na yeye aliyeshika amri za Kristo Yesu, chochote ulichokifanya kwa Yesu hakijapotea. Kisubirie, kinakuja. Hakuna kupoteza kwa Kristo. Hiyo ndio siri ya alama ya kujumlisha. Hebu Mhubiri 11. Kitabu cha Mhubiri 11. Mstari wa kwanza mwisho wa 4. Tupa chakula chako usoni pa nchi, usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie sehemu watu saba hata wanne, maana haujui baa gani itakayokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kule kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Mwenye kuangalia, kuna watu hao
Wawili.
anaangalia upepo hawezi kupanda, anatazama mawingu hawezi kwenda shamba, hawezi kuvuna. Maanake huyu alipanda, ameivisha, hachukui hatua za imani kuendea alivyovifanya. Na mawingu ni watu wana mashauri mengi, mengine hukupotosha. Unaweza kuwa unafanya jambo fulani, tunakashika kanwani wakaanza kuseka, anza kucheka. Yule wewe nango kubisa chigete. Waje kuyita kiki. Huyo ukimsikiliza huyo hautafanya na hautafanikiwa. Na ndio ilikuwa sehemu yako ya kuvuna pale. Na wambate banja biashara piginye balulu ya ye owe bolo kulima. Wewe umeandika mgongoni kiko kulima tu. Ukiangalia mawingu hautavuna. Ukiangalia upepo hautapanda. Manake hautamtumikia Mungu kwa muda wako, kwa mali zako, kwa kile ulicho nacho. Na usipomtumikia Mungu, umemtumikia nani? Na atajidhihirisha kwako. Mungu awasaidie watoto wa Mungu. Wewe unameza madawa ili upate mtoto, shetani atajidhihirisha kwako. Tazama watoto watakukata na panga, kaleko senza na kunyonga kwa panga.
Ukamata na uchawi. Si kwa nini hukuyaua yalipokuwa madogo? Yamekuwa mpaka yamepata watoto, yamepata na wajukuu. Kajukuu kamedondoka. Kwa sababu na wewe umeyafundisha kwenda kwa waganga, umeyazaa kwa waganga, yanaenda kwa waganga. Na kanuni ya shetani, wachonganishe, wagombane, waende jehanamu. Nakwambiwa na mama mmoja hapa namuona. Namuona hapa napotea. Namuona kuna mtu hapa alienda kwa waganga akadanganya amerogwa na ndugu yake. Nani? Nani? Nyosha mkono basi. Nyosha mkono. Alienda kwa waganga akadanganywa umerogwa na ndugu yake. Wapo wengi, sio huyo tu. Mwanangu, Mungu akubariki sana, kwa sababu Mungu anapenda ukweli. Wengine wanajifanya watakatifu na ramli wamepigiwa. Bwana, sisi tunaongea tu kwamba tulinusurika kutoka kutembea kwa ungo, halafu wewe unajificha, unampa utukufu nani?
Shetani.
Shetani. Sababu nimemuona mama kama sasa anaambia na ndugu yake kwamba wewe sio huyo. Wataambiwa hamna bwana. Naye msema mimi anaambiwa analogwa na mama mkwe, yuko wapi? Hey. Sawa. Acha wa ushamba. Kwa sababu nimerudi hapa, Roho wa Mungu akaniambia, sio huyo. Yupo alishaambiwa analogwa na nani? Na mama yake mkwe. Na ndio maana kufunguliwa ni ngumu wewe usipokuwa makini. Tubia dhambi hiyo. Tubia. Mama yako mkwe wala sio mchawi. Ni yale mamizimu mlikuwa mnayabudu. Kwa na wewe utakapozaa vitoto kalako time buroki kalila kaburoki yataenda sio ramli. Naongea wewe jini. Kuliko gaga sinesa kanje keiche. Leo wana shida kalibela kwa mikonko shekwa makoroka mikope ona wa mkuru majito. Akitoka kule amejazwa hasa na majini, anakuja kuuza ng'ombe kama nazo ukate panga. Shetani amejidhihirisha. Ulishakuona jini likaongea ukweli tangu lini?
Hamna.
Kwa shetani hakuna ukweli. Ndio maana mnakamata uchawi ambao sio uchawi.
Wachawi.
Haya bwana. Yesu atusaidie watumishi wa Mungu.
Hamna.
Ndio maana baadhi ya watu wanaogopa kuja hapa. Wanaongea huko mitaani, itayela ka yabikala mnyumba. Ulojo mwikanisa lyalyo. Nololensi sika kuyomba pisho gitaka. Warumi 14 na ule mstari wa 17. Warumi 14 na ule mstari Ule no, na wachanganya Warumi sura ya 4, sio 14. Samahani watumishi wa Mungu. Na ule mstari, huu mstari nataka kuibiwa na shetani mbona. Uone andiko utanisamehe, andika Warumi 8 na ule mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Jambo lolote unalolifanya, hii elimu najua ni ngeni, na mtu anaweza kuwa na wazo, utaongozwaje na Roho Mtakatifu? Cha kwanza, tengeneza ushirika na Roho Mtakatifu. Manake wale wana wamepewa uweza wa kuwa watoto wa nani? Hao ndio Yesu anakaa kwao, na Yesu anajidhihirisha kwao, na hao ndio wanaokopeka mitaani, kwa sababu maandiko yanasema awagusaye ninyi agusa mboni ya jicho. Hivi nani anaweza kugusa kwenye jicho? Angulo kumia muona to. Unaona? Huyu wahunja. Wanahesabika ni mboni ya jicho la Mungu. Na chochote unachokifanya kwa jina la Yesu, manake kwa kuongozwa na nani?
Na Yesu.
Na Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, tarajia kukipokea. Unaweza ukafanya leo jambo ukalipokea baada ya miaka 10. Unaweza ukafanya jambo ukalipokea baada ya siku 7. Unaweza ukafanya jambo ukalipokea baada ya mwaka mmoja. Inategemea ratiba ya Mungu imekaaje. Na Mungu anachotaka kwetu ni utii. Ni nini? Basi tii neno la Mungu na ukaanza kuliishi tayari. Yesu anafanya nini? Anajidhihirisha kwako. Wagenja pya mashio kongiko. Walekelilaka abusalu. Sasa mpanika mkono mpanika mki. Ulakalole sawa. Lakalole kwa kulungushe nene wewe. Kwa sababu na kwekera ukabona. Sasa ukalole wewe. Utulize sawa. Na akabona kanga kiza. Ukabekeza. Lakini kwa sababu kwa nini nimeyaona usalibisile ina maana wajiba. Ule kumbukula kwa njango le watu yabaki wakamaliremo. Anabeba kulungusha wakabona. Ila wale wamaleki na kinjapi. Wo wakabona hangi kalimu. Ila wantu yombo bibu tikunchungaja mali mbikete. Ana kinki cheko kete pia. Wakabona. Unajua na kwele ngiko wale. Usebe Yesu akutokigwe kwa sababu ninaona legela. Nana tena niye ya biki. Yompe mwe nalo ubilia kwa. Kapa ndo na busa. Ina maana Mungu anataka kufungue. Ila kuna kanjambinja kwa akili kwa kinje. Bwana uhere lulu. Uhere. Andiki bako nipela ka. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Waebrania Habari ya Yesu kujidhihirisha. Manake basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, yani wale Wayahudi walikuwa wanatoka wapi? Misri. Lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na nini? Na imani ndani yao. Manake unafanya jambo kwa imani, manake kwa jina. Imani ni roho, watumishi wa Mungu. Maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yafanyaje?
Sionekana.
Ni kuwa na hakika juu ya mambo yasiyofanya nini? Ni bayana ya mambo yanayotarajiwa. Sasa hebu jaribu tu kusema niwe na uhakika kama yatatendeka. Huwa hamuombi yanatendeka. Mwanangu, una miaka mingapi wewe mwanangu? Wewe 22. Sasa inakuwaje wachawi wengi namna hiyo wanakutafuta? Ulihesabu sana. Kuna nini? Wewe tutazamane bwana. Pole kwanza. Kwa sababu nakutazama hapa naona kundi la mashetani tena imejipanga kukushambulia. Usiogope, usitoke tu kwa Yesu. Umeona? Kwa hiyo Mungu akusaidie mwanangu. Wazazi wako wanatokea wapi? Kaboha. Wewe kwani nakuuliza hivyo? Mtazame mwanangu, usiogope. Usiogope mwanangu. Au niache kuongea na wewe sasa kama unaogopa. Kwa sababu leo na kantumba kabuni na ingeje. Ka ntumba, unajua ntumba? Unajua Kiswahili? Unajua Kisukuma? Kibuyu kidogo. Wanaita kwa Kilugha kantumba. Kama wale watu wa zamani wanavyokuwa wananani, wanafunga, wananing'iniza nini? Maruhungo jana. Marusungo. Erusungo. Wakibi henoze. Kabye mafurira tu ya. Impero kila mwifero ukipikia kwenye sufuria. Watu awali nakwambia ugali hauivi, sio hivyo? Siku wanaswaga tu atoelewi, tuelewi. Ya sauna marusungo. Kamening'inia hivyo kwenye mti ukiona. Ina maana hicho ndicho chanzo cha wewe kushambuliwa, lakini kilikuwepo nyuma ya kwenu, kulikuwa na aina hizo. Ni maana nyuma ya kwenu kuna maroho ya uchawi, sio kwamba yanatokea mbali. Umeelewa? Ina maana wewe wala usihangaike kwamba labda ni jirani au ni mtu fulani, hapana. Yako kweli yale maroho. Ndio na nimeona kale kama sasa ni kibuyu eti. Kibuyu kidogo. Na mtumba. Sasa ndio nashindwa kuelewa huu ni jamii ya uganga au ni jamii ya nini? Ya uchawi. Na ndio maana sasa naona hata ukikushambulia, wanapokushambulia unaona wanaokuzunguka ni ndugu zako. Wakati mwingine unaweza kuona wamechanganyikana na wengine, lakini wao ndugu zako na wengine waliokufa. Umenielewa? Waliokufa zamani unawaona kwenye yanapokuchukua. Siku zingine unaona ndugu zako tu, unaongea nao.
Vingine naona wamechanganyikana na watu wengine. Ni maana maroho yanatoka kule. Ni maana wale watu walifanya maagano ya namna hii. Sasa inaonekana wewe yale maagano, kwa sababu wakifanya maagano yale maagano huwa yanaenda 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 tu yanakufa, yanataka yaanze upya. Ndio maana Mungu anasema nawapatiliza wana wa uovu walichukia hadi kizazi cha ngapi? Cha nne. Kwa nini nakwambia habari ya kizazi tokea hapa mpaka ulipo wewe? Ina maana wewe ni wa tano. Mwanzishe hilo jambo kutoka kwako ni wa tano, lakini ukianzia kwa baba yako au kwa mama yako ni wa nne. Huo unaona watu akina nani kwenye jozi? Sauti, usiogope. Unamwona baba anakwambia hivi, mwanangu, mbona unaogopa hivyo? Eh? Usiogope mwanangu, wewe sikiliza. Unaitwa nani jina lako mtoto mzuri? Sara. Safi kabisa. Wewe ukikanyaga hapa ukifanya nini? Na ukafuata ninachokufundisha, kitakachofuata ni wao kukukimbia, sio tena wewe kuwakimbia. Hao mimi nawaita mbunda kitinabiula mbunda. Siogope. Wewe unamwona nani? Na dada zako unawaona wanakwambiaje? Kama ni pengine watoto, sauti ya mwanangu ya chini huwezi ukamlazimisha na kuhabula. Wanakwambiaje? Mwingine huko nyuma, mwingine huko mbele. Watu waliokufa ndugu zako eh? Ah, kumbe babu unayemsema ndiye aliyekufa. Usiogope mwanangu. Ina maana ilikuwepo roho ya uchawi kweli. Umeelewa? Na maana yake wale watu si tumuiteje? Ina maana huyo babu majini yanachukua sura yake kwa sababu ulimuona kwa macho kabla hajafa. Lakini yuko ambaye alikufa kabla ya babu yako, nadhani kizaa babu, kabla kizaa babu hukumuona. Ndio maana inakuja kwa sura ya yule uliyemuona, lakini yule kizaa babu ndio chimbuko. Sasa ukiokoka mwanangu, yale inaisha, usiogope. Umeelewa? Manake jambo unalolifanya ulifanye kwa imani. Kwa imani manake kwa Roho wa Kristo, kwa Roho Mtakatifu. Ukifanya hivyo haliwezi kupotea, utalipokea. Sasa utafanya mambo mengi mengine, unaweza kuwa unasubiria kwa sababu ya hali ya ubinadamu, unaona kama vile yamechelewa. Hayajachelewa, yana ratiba yake, yana wakati wake, yatakuja. Bado sio na wasiwasi. Na upumbavu wa shetani ni kuanza kutesa moyo wako kwamba umepotea, umepoteza, umeona sasa umepata nini wewe. Moyo unaanza kwenda mbio na kutafakari, tangu nianze kusali nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, mbona sijaona hivi? Ujue umevamiwa, umefanya nini? Na lina lengo la kwamba upoteze ulichokipanda. Na niliwaambia mawazo katika ulimwengu wa roho inatafasiriwa ni nini? Ni maneno halisi. Kinywa cha mwanadamu kipo kwa ajili ya mwanadamu mwenyewe na mwenzake.
Na ulimi wangu nikiongea kama sauti ananisikia Mungu, umeelewa? Mungu hahitaji kwamba hadi niongee ndio anisikie. Hapana. Mawazo yangu ni maneno. Na ndio maana kuna mama mmoja yule wa Magu atakuja ashuhudie. Alipokuwa katika kuwaza hajaongea na mtu, mimi huku nikaambiwa mwambie huyu hivi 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 hivi, wewe kuna hivi hivi. Ni kweli nilikuwa nawaza tu, jana nadhani kuwaza tu, nilikuwa nawaza na mawazo ya wasiwasi, itakuwaje, itakuwaje? Ni pepo, ni nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hashindwi jambo lolote. Umeelewa mwanangu? Hashindwi jambo lolote kukutendea, na hakuna ahadi nzuri sehemu yoyote isipokuwa neno la Mungu. Na ndiyo maana Yesu ameikuza ahadi kuliko jina lake. Ni nani asiyetaka usalama wa maisha yake? Nyosha mkono. Kwamba usalama wa maisha yangu mimi sitaki. Ameshakwisha kusema kila silaha itafanikiwa. Ni nani asiyetaka utajiri? Pesa. Mimi nataka umaskini. Nyosha mkono. Unajua, wakati Mungu ananifundisha habari ya dunia hii, sema dunia amepewa mwanadamu, hakupewa shetani. Mungu alinipa kujua. Ndio maana mwanadamu hayupo hata mmoja anayeomba amiliki mawingu, kwa sababu sio ya kwake, hajapewa. Ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Kinachotafutwa hakipo, ila ni cha kwako. Cha kwako maana yake una uhalali wa kukipata. Ndio maana mnalima, kwa sababu mnajua mna uhalali wa kulima na kuvuna. Ni Mungu amewapa hivyo. Ndio maana haijawahi kutokea mtu anatafuta mawingu, sababu mbingu ni za nani? Nchi amewapa na nchi na kila kitu, na Yesu amefanyika masikini ili wewe na mimi. Wakorintho wa pili ngapi? 9 mstari wa ngapi? Tumalizia hapo tuingie kwenye maombi. Korintho wa pili sura ya 8 na ule mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ni makosa, ni nini? Na ni kinyume na Mungu kuwafundisha watu ukimpokea Yesu unakuwa maskini. Wewe unafanya kazi kuru, alafu balozi wa nyumba kumi ya kuzidi mshahara. Na ukielewa ndipo utachukua nini?
Hatua.
Kama haujaelewa huwezi ukachukua hatua, utakaa. Na ndio maana ukielewa utakuwa na subira, kwa sababu unamuelewa Mungu kwa upana, kwenye upande wa kupata watoto, kwenye upande wa utajiri, kwenye upande wa uponyaji, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo. Sisi sio kwa kutoa pesa umepona. Watu mnaibiwa. Nauma nini? Toa sadaka ya toba. Toa sadaka ya toba. Kwa sina sadaka ya toba, hakuna kutubia dhambi.
Waambie waache usela basi. Na mimi hata neno la Mungu hamlijui. Nilishawahi kumwelekeza kijana wangu mmoja, sasa ni mchungaji naye. Yuko siku atakuja. Anaenda kwa jamaa fulani anambia, toa elfu, toa shilingi. Toa mtaji wote siwe. Akamwambia, hata kaka yangu naye ni nabii. Toa 50,000 kwa ajili ya toba. 50,000 kwa ajili ya toba. Mwambie achana huyo muuni huyo. Msela huyo. Akakuja matumbati. Andike hela. Hakuna sadaka ya toba anaweza akaitoa mwanadamu isipokuwa moyo wake kumkabidhi nani?
Yes.
Hakuna sadaka ya uponyaji anaweza akaitoa mwanadamu isipokuwa Yesu kufa wapi? Mwanadamu atakiwa alipe gharama ya kumwamini. Kuamini. Wewe ni kuamini, na utajuaje kwamba umeamini? Ni kuachana na manjanginjangi yote. Kwamba namwamini huyu ataniponya, basi anakuponya Yesu mwenyewe. Gharama ni hiyo. Kwa sababu wanadamu wanafundisha wataki kuelewa, wanawekewa na hela mwishowe. Toa 400,000, toa 200,000, sadaka ya uponyaji. Unatafuta mtoto, unatafuta kuzaa, toa 700,000. Wewe hiyo 700,000 utahitaji sadaka kupata mtoto. Ni kweli Yesu haponyi bure, kwa sababu Yesu alilipa gharama mwenyewe. Kwa tunaponywa kwa gharama za nani? Za Yesu, za kufa wapi? Msalabani. Tunafunguliwa uzao kwa gharama za nani? Yesu makofi kwanza. Kwa hiyo wewe umepata mtoto, umeponywa, ni wewe mwenyewe utaamua kutoa sadaka. Inaitwa sadaka ya nini? Kumshukuru Yesu alichokutendea, ameniponya, amefanya hivi. Sio utangulizi, sio nini? Mungu awabariki sana. Wangapi watamfuata Yesu? Wote mikono juu atanyosha, najua. Haya, Yesu awajalie hivyo hivyo watumishi wa Mungu.
Amina.